Ni Countdown na Mr. Countdown, anaitwa Hellen Dausen, si ndio bwana?
Yes, ndio Millard.
Nimelipatia vizuri jina lako.
Kabisa.
Mrembo Mtanzania ambaye of course inawezekana unatazama sasa hivi unasikiliza ndo mara ya kwanza unasikia hilo jina, lakini ni Mtanzania ambaye ameingia kwenye headlines, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na ni baada ya jina lake kutajwa miongoni mwa majina 30 ya vijana wa Afrika ambao ni wa kuwaangalia, yani ni mabilionea wa siku chache zijazo. Na hii ni baada ya jarida hilo la Forbes ambalo ni maarufu kwa kutangaza na kutoa ripoti za matukio mbalimbali na watu mbalimbali matajiri duniani na wawekezaji katika nyanja mbalimbali kumtaja Hellen pamoja na Mtanzania mwingine mmoja, wakawa Watanzania wawili kwenye listi ya Watanzania 30, I mean wa Afrika 30 wa kuwatazama, yani mabilionea wa siku chache zijazo.
Ndio.
Karibu sana Hellen.
Asante sana Millard.
Jina lako kamili ni Hellen Hellen Dausen, ambapo leo 2016 June una umri wa miaka 29.
Hellen Dausen. Ndio. 29.
Ulizaliwa mwaka 1986 Novemba.
11.
Umetisha sana.
No, Novemba 18.
Hela nzuri. Hela imemsaulisha hata birthday.
Ay, ni vibaya sana.
Okay, na ulizaliwa Dar.
Ndio, nimezaliwa Dar es Salaam. Makumbusho Kijitonyama, nimekulia pale na nimesoma primary Muhimbili. Halafu nilipomaliza pale nikahamia English Medium School St Mary's, lakini ilibidi nirudie darasa la 7 kwa sababu nilikuwa napata shida kuelewa Kiingereza vizuri. Nilipomaliza darasa nilivyorudia darasa la 7 nikaendelea na O level form 1 mpaka form 4, nimesoma St Mary's ya Mbezi, St Mary's High School. Nilipotoka pale nikaenda Shaban Roberts Secondary School kwa ajili ya kusoma form 6 na form 5 na form 6, then nikachukua mchepuo wa HGL kwa history, geography na language. Nilivyotoka pale nikaenda Kenya kusoma chuo kikuu. Kuna chuo kinaitwa United States International University, kiko Nairobi. Nilikaa pale miaka yangu minne. Miaka minne ya shule ambayo ilikuwa ni mirefu mno. Nikasoma International Business Administration na nikafanya concentration kwenye ujasiriamali. Kwa kuna option mbalimbali, lakini mimi nikachagua ujasiriamali kwa sababu nilikuwa napenda sana kufanya biashara, nilikuwa nataka niwe na kitu changu mwenyewe, lakini muda huo nilikuwa sijajua nataka kufanya biashara gani. Na muda huo huo nilikuwa nimejikita kwenye mambo ya uanamitindo. Kwa nilikuwa ni model na part time nilikuwa nafanya mambo ya acting, so nilikuwa napata matangazo ba TV kidogo hivyo, na kazi sana za wanamitindo kutembea runway na kuonyesha maonyesho mavazi na adverts, matangazo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ndio ilikuwa inanipa at least hela ya pembeni wakati nipo chuo. Nilivyotoka pale nikashiriki Miss Universe Tanzania kwa kupitia Arusha, kwa sababu Arusha ilikuwa karibu na Nairobi. Kwa hiyo nikaingia kwenye hicho kinyang'anyiro, nikachaguliwa ku represent Arusha kwenye Miss Universe Tanzania mwaka 2010 hiyo. Lakini mtu alikuwa ameniconvince niingie kwenye hiyo shindano, kwa sababu nilikuwa sijioni kama nataka kuelekea huko, lakini kwa kuwa nilikuwa nataka kufanya modeling na kupata kazi nyingi za modeling lazima ujulikane ndio upate kazi nyingi. Basi nikakubali, nikashiriki na Mungu Asmani nikashinda mwaka 2010 kuwa Miss Universe Tanzania kwa mwaka huo. Basi nilipopata ushindi tunapewa scholarship ya kusoma New York Film Academy kwenye tasnia ya uigizaji. Kwa hiyo nilivyomaliza kulitumikia taji langu kwa mwaka mzima, ambao muda huo tunafanya kazi za jamii nyingi. Kwa hiyo nilikuwa na project mbalimbali za kufanya. Nilivyomaliza nikahamia Marekani kwa mwaka huo mmoja, ambao ni kuanzia mwaka 2011 mpaka 2012. Kwa hiyo nilikuwa nasoma mambo ya uigizaji na najaribu kuingia kwenye soko la wanamitindo. Umeona? Kwa hiyo muda huo ilikuwa ni ngumu kwangu, sababu kila mlango niliogonga, niliokuwa natafuta opportunity ya kufanya modeling, walinikatalia. Kwa sababu nilikuwa, siwezi kusema nilikuwa mkubwa sana, kwa sababu nilikuwa na miaka mingapi? Si 25 hivyo. Alafu wale wanaangalia mtu mdogo ambaye wataweza kutengeneza hela nyingi kwa muda mrefu zaidi.
Kwa hiyo wanaangalia mtu wa miaka 17, 18, 19. Kwa hiyo mimi nimeshafika pale miaka 25, hawezi kunipa ile chance kwa sababu watu wa teenagers wako wengi, kwa nini wanichukue mimi? Umeona? Alafu ikawa vigumu sana kupata kazi za uigizaji kwa sababu sikuwa na connection. Alafu accent yangu ilikuwa ya Kitanzania ndio, lakini unahitaji kuwa na accent mbalimbali, sijui ya Kimarekani au Kibritish, na mwalimu wa kufundisha hizo accents unamlipa kama $80 kwa lisaa.
Du.
Ni hela nyingi sana, umeona? Sasa nikaangalia muda ambao nimeenda na jinsi maisha yangu ninavyotaka yawe, alafu kwa muda gani nitafika pale napotaka kuwa, kwa sababu mimi naamini nina uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kuangalia sasa hivyo vitu vikubwa ninavyotaka kufanya vitachukua muda gani, kwa kule kweli sikujisoma, nikaona itachukua muda mrefu sana. Mimi siwezi kusema sina patience, lakini unaweza ukawa unatafuta patience kwa vitu ambavyo vina msingi, umeona? Nikaona hapa hapana, sitaendelea. Ilikuwa ni maamuzi yangu magumu kweli, kwa sababu mimi toka nakuwa nataka kuwa mwanamitindo. Naona miaka 10 nawaza hivyo. Kwa hiyo kuja kujisema mimi mwenyewe kuwa ni basi, it was very hard. Na ilichukua miezi kama 4 5, because nilikuwa nakaa California, Los Angeles. Dadangu anakaa Texas. Nikampigia dada nikamwambia mimi sidhani kama haya ndo maisha nataka kuishi, sababu sitatoka, sitatengeneza hela ninayotaka, sitakuwa vile ninavyotaka. Kwa hiyo mimi basi kishamaliza hii masomo, mimi nataka nije huko nipumzike, nijue nini nataka kufanya na maisha yangu. Akasema sawa, we are family, so njoo. Nilipomaliza kule nikakusanya vitu vyangu nikaenda Texas. Nikakaa miezi kama 4 na watoto wake na mume wake. Kwa sasa nilikuwa muda wote niko pale nafikiria nini nataka kufanya na maisha yangu. Kwa hiyo yani afu at the same time nafikiria yani jinsi gani nimeweza kusema basi ni move on kwa vitu vingine. Ni kitu ambacho kilinichukua muda sana kukubali. Umeona? Yani ilibidi muda ule nimrudie Mungu sana, niombe sana, nijue anipe direction, kwa sababu kila kitu kwa kina fail. Umeona? Basi nimekaa miezi 4 naamka, I don't know what to do. Naandika si business plan, naangalia hivi, but yani vitu havikai vizuri. Basi ilifika muda nikamwambia sister, mimi acha tu nirudi Tanzania kwa sababu hapa sidhani kama, kwa sababu hata na visa yangu ilikuwa imeshaisha, umeona? Nikasema sidhani kama hapa nafanya cha maana sana, ngoja tu nirudi Tanzania nijue huko nishafika nitafanya nini. Sababu kila kitu kinaniambia nirudi Tanzania, rudi Tanzania, lakini sijui narudi kufanya nini. Basi mwaka 2012 August tarehe 22 nikarudi Tanzania. Nikarudi, nikapokea vizuri na wazazi wangu na kila kitu. Basi nimekaa ile kusubiri subiri, ku cool down kwanza, ni ile hype ya kutoka Marekani si ni na nini. Sasa kutafuta kazi baada ya miezi michache, sasa nataka kujua sasa nataka kufanya nini. Ikachukua tena miezi kama 8 mingine unakaa tu ndani. Naingia tu kwenye kompyuta natafuta nini cha kufanya. Wazazi tena wanaanza kunipush, vipi wewe ni graduate, kwa nini tunakaa ndani, kwa nini usiende nje kutafuta kazi, kwa nini kuwaelesha mimi nataka kufanya biashara lakini sijui ni nini. Kwa sababu basi ukijua utatuambia, but in the meantime kwa nini usio unafanya interview? Basi nilikuwa natoka, nimefanya interview kama 2 tu. Yaani unaona unafanya interview unajua kabisa hutaki. Unaona mpaka wewe mtu anakuinterview anajua kabisa hutaki.
Ulikwenda kufanya interview za kuomba kazi gani?
Moja, kwanza moja ilikuwa kumanage duka, si duka gani, nilivyoona tu online, unajua zile unajiregister online wanakupa kuna job imetokea njoo hiyo. Nikaitwa interview. Nyingine ilikuwa very big construction company, zilikuwa tatu construction company ilikuwa ya ujenzi, ilikuwa inatafuta mtu wa kufanya manunuzi ya vitu vyao vile.
Kampuni ya ujenzi.
Nikaenda lakini hakunipigia tena. Ya tatu ilikuwa ni kampuni ya mawasiliano kubwa tu, siwezi kuitaja. Ile kazi ilikuwa kuwa msaidizi wa bosi. Sasa nikamwambia Mungu, sikia, hii kazi ni kazi ambayo naweza kuifanya. Ukininyima hii kazi, mimi siendi kufanya interview sehemu nyingine yoyote. Nikasema hivyo, kusema kama kweli unataka mimi nifanye kazi kwa mtu, nipe hii kazi. Sababu ni kazi inaweza kufundishika ukiwa kazini, na ni kazi ambayo sasa ni rahisi sababu ina vipingamizi vyake huko mbele, lakini siwezi kukosa. Basi nikaenda interview vile vile, bosi alikuwepo pale, akani interview na nini, lakini Yaani nilikuwa nasema tunafanya tu interview tumemaliza, lakini sikupigiwa simu. That was it.
Kwa hiyo zote au kukutafuta baada ya kwenda kufanya interview?
Hawakunitafuta.
Okay.
Kwa hiyo basi nikaendelea kukaa nyumbani nafikiria nini cha kufanya. Nilikuwa sitaki tena kufanya interview because that was it. Yaani ile ilikuwa hiyo tu moja. Ningepewa hiyo kazi naona mpaka leo ningekuwa nafanya kazi pale. Lakini nikasema usiponipa hiyo kazi najua sistahili kufanya kazi kwa mtu. Ngoja nitafute kitu kingine cha kufanya. Basi miezi ikaendelea. Muda huo mi napenda sana kutumia vitu natural. Toka niko shule mamangu anatuhimiza, sijui anatutengenezea mafuta ya nazi, tunatumia olive oil. Kwa hiyo nilikuwa navitumia vile vitu, lakini sikuvitilia maanani kama itakuja kuwa ndo kazi yangu.
Okay. Ulirudi Tanzania mwaka gani kutoka Marekani?
2012 August hapo.
Okay.
Umeona? Nimekaa sasa, kuna siku mafuta ya ubuyu yalikuwa very popular Tanzania, kila mtu anakunywa, wengine mpaka wakaambiwa hawaruhusiwi kunywa, sijui ni mabovu, wengine wakawa wanapakaa. Sasa mimi nilikuwa nimebadilisha kutoka kutumia mafuta ya olive oil kwenda mafuta ya ubuyu. Sasa kuna siku kwa nimetoka tu kuoga nikajiuliza kwa nini sio natumia sabuni ambayo nayo imetengenezwa na mafuta ya ubuyu ili niwe naogea ni total package. Umeona? Kama unataka kuingia kwenye mambo ya uasili basi uingie moja kwa moja. Basi sasa ni kesho nikaa nazunguka madukani, supermarket na nini kutafuta sabuni hizo ninazozitaka ambayo kwenye standard ambayo kweli nikiona nikishika itakuwa ni poa. Basi sikupata kile nilichokuwa nakitaka. Nikarudi nyumbani, nikaingia kwenye mtandao wa Google, nikaanza kutafuta jinsi kuona yani natural soap. Nikaona so many soaps ambazo zina color nzuri, yani zimetengenezwa vizuri. Sasa nikajishangaa kwa nini hivi vitu havipo Tanzania na kama vipo viko wapi? Unaona? Basi nikamwambia mama, mimi nataka kutengeneza sabuni. Mamangu akafurahi kwa kweli, akasema okay. Akaanza kuzihesabu hesabu, yani hela ambazo hata hazipo pale. Umeona, kuanza kujua okay, akishatengeneza sabuni maybe atakuwa anauza mahotelini. Kwa hiyo ni business, ni biashara nzuri. Kwa hiyo tukakubaliana pale. Kwa hiyo muda huo nimekaa, nilikuwa na hela kidogo sana that time. So nimekaa nyumbani muda mrefu. Kwa hiyo nikaa kama na 250,000 hivi. Mama, twende Kariakoo nikanunue hivi vitu vichache, nijaribu kutengeneza sabuni, sababu nilikuwa nimesoma kwenye YouTube na nini hivyo. Basi nikaenda nikanunua hizo dawa na mafuta machache ya kutengeneza hizo sabuni. Nimerudi nyumbani nimetengeneza. Yani kutoka vile nilivyokuwa nataka ziwe, hazikufanania na vile vitu vilivyokuwa naviona kwenye YouTube. Ndio basi mama akaniambia kama kweli unataka kutengeneza hivi vitu lazima uwe mtaalamu, maana hivi vitu vinatumika kwenye ngozi, kwa hiyo huwezi tu ukatengeneza ukauza. Basi mtafute mtu ambaye anaweza kutengeneza. Sasa mimi kwa mawazo yangu na kwa vitu ambavyo nimeviona huko kwenye internet, sikuona mtu Tanzania ambaye angeweza kunifundisha kwa hiyo level ambayo nataka nitengeneze vitu vyangu viwe kama hivyo. Umeona? Kama havipo Tanzania, nani mwingine Mtanzania anaweza kutufundisha kutengeneza vitu ambavyo havipo hapa? Umeona? Basi mimi nikaingia tena online, nikatafuta zile nchi ambazo wanapenda sana kutumia hivi vitu natural. Kama huko vya asili sana, kama India huko, Malaysia au Philippines au hivyo.
Vitu vya asili, eh.
Basi nikapata mwalimu Malaysia. Uzuri huyo mama alikuwa ame nini? Alikuwa na kampuni yake miaka kama 10 anaimanage Natural Bath and Body Care. Na uzuri alikuwa anafundisha wanafunzi wengi, lakini walikuwa wanatoka pale pale Johor Bahru, wengine wanatoka Kuala Lumpur, wengine wengi wanatoka Singapore. Kwa mimi kwa mwanafunzi wake wa kwanza natoka Afrika. Kwa hiyo yeye alikuwa ananidadisi sana, like yani kwa nini unatoka huko kote kuja huku, umeona? Basi nikawa naongea naye, tukakubaliana na prices na kila kitu, then nikamwambia wazazi wangu nishapata mwalimu, kwa hiyo jichangeni, umeona? Basi baada ya miezi kadhaa, wazazi wangu wakanipa hela, ilikuwa kama dola 6,000.
Ambayo ni zaidi ya milioni 12.
Yeah. Nikanikatia ticket na sehemu ya kukaa. Basi nikaenda. Mimi Malaysia nilikuwa simjui mtu kwa kweli.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa 2013,
Na ulisoma kwa muda gani?
mwezi na nusu hivi. Basi nikaenda nikashuka pale. Uzuri station yake, ofisi yake ilikuwa kwenye mall. Kwa hiyo nikatafuta naye ka hoteli ka lodge pale around ili niweze tu kutembea kuingia. Huo usiku nilivyoshuka nikatoka kwenda kumtafuta. Ilikuwa saa 4 usiku.
Ya Malaysia. Uzuri wa dada, I think sio walikuwa wameshaniona sura yangu, sio wapi, sio Facebook. Kwa walivyoniona tu hivyo kanipokea kweli. Nikamwambia hiyo ndo Hellen, nikamwambia ndio. Basi nikaingia nikaona duka lake lilivyo, na yeye alikuwa hayupo hapo. Kwa hiyo ilikuwa tuanze kufundishana kesho yake saa 2. Basi kesho yake nikaingia darasani. Kwa hiyo mbele ilikuwa ni kama duka lake, kwa nyuma sasa ndo anafundishia. Nikaa tumeanza kusoma one on one, yani mimi na yeye tu, sababu niliomba hiyo class ya mimi na yeye ili niweze kuelewa vizuri zaidi. Na mimi napenda kusoma, yani vile kusoma na watu wengi, sababu niko kidogo slow kwenye mambo ya kuelewa vitu hasa hasa vya darasani. Basi tukafundishana saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Yani it's like mimi sio mtu wa kupenda shule sana, nilikuwa sio mtu wa kupenda shule sana, lakini hiyo darasa la huyo mama, it was the best of the best. Yani nilienjoy sana, na kila siku nilikuwa na look forward kwenda darasani kusoma. Yani kama watu wanasema kuna kitu utakipata maishani useme hichi ndio hichi nilichokuwa nakitafuta, basi kilikuwa ni kile. Basi tukaendelea kufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni, lotion za mwili, kila kitu ni cha asili kwa 100%. Kwa hiyo alikuwa na vitu vyake pale vya kufundishia na malighafi ziko pale pale. Kwa hiyo tunafundishana, si shampoo za nywele, vitu vingine mpaka sasa hivi bado sijaanza kuvitengeneza mimi mwenyewe. Umeona? Si scrub, si lotion, sabuni za mbu, lotion za mbu hivyo. Basi tumemaliza kufundishana, nikanunua raw materials zingine chache kutoka kwake, tukaagana, nikarudi Tanzania. Na nilivyorudi sasa ndo nikamwambia wazazi wangu nataka kufanya hii biashara. Umeona? Basi babangu akanipa sehemu nyuma ya nyumba yetu, kwa kuna kijumba hapo, nikakitengeneza tu vizuri. Nikaanza kutengenezea pale kwa malighafi ambazo nilitoka nazo Malaysia. Sasa nikaanza kuwapa kwanza familia wajaribu, rafiki zangu wachache, na mamangu alikuwa na saluni pale pale mtaani. Kwa hiyo nikawa nazipeleka na pale, nikawa napata wateja kidogo kidogo. Basi sasa kuna mtu akawa ananiambia hizi sabuni zako na mafuta zinatakiwa ziwe na viwango, zipate max na nini. Sasa mimi hivyo vitu nilikuwa sivijui, kwa sababu wenzangu kule hivyo vitu hawatakiwi kufanya kama hawataki kufanya. Kwa sababu kitu cha asili kwa wao kule wana assume ni kitu cha asili, sababu hazina kemikali. There's no way kama labda mtu awe allergic na mafuta ya nazi ambayo ni 1 in a million. Umeona? Kwa sasa nikaanza hiyo process ya kupata hivyo vibali. Nilivyowaita wale wakaguzi waje pale, wakaona ile sehemu nilikuwa nafanyia kazi, hawakupendelea. Yani wakasema kwa sababu za standards zilizoko walizokuwa nazo za kimataifa. Kumbuka huyo mtu unamjudge kwa level ya chini sana, unampa standards za kimataifa. Umeona? Kwa hiyo wakaniambia niache kuproduce and then hivyo mpaka nitakapokuwa tayari kutengeneza tena.
Do.
Umeona? Sasa kabla ya wao walikuja SIDO. Hii ni organization ambao wanasimamia wafanya biashara wadogo wadogo. Wanawatetea na kuwasimamia. Wao walinipa go ahead kwa sababu wale wanafundisha vijana na wamama kutengeneza hizi vitu vya mkono. Ni vitu ninavyofanya mimi. Kwa hiyo wakanielewa pale ninapoanzia. Kwa hiyo wakanipa go ahead ili kuweza kwenda kwenye authorities zingine. So walivyoniambia vile, yani amna siku nililia kama siku ile. Nilisilia kwa uchungu kweli, Millard. Kwa sababu nimeona yani kila kitu kina fail. Umeona eh? Umeenda Marekani unataka kufanya hivi kimefail, umerudi nyumbani unataka kufanya hiki hakiendi. Umeona? Nilikaa siku hiyo sikuambia wazazi wangu chochote. Nikasubiri mpaka kesho yake. Nikamwambia baba, imetokea issue hii na hii na hii. Of course babangu alinielewa sana na mamangu pia. Afu kitu ambacho unataka kweli kufanya, I think ukilia mzazi wako ukimwambia hivi, it's easy kwa wao kuona kitu gani, yani jinsi unachokitaka kile kitu. Nikamwambia mama, mimi ndo biashara nataka kufanya, na kama wamesema no, lazima tutafute njia ya kuiweka ile no iwe yes. Sababu sioni kitu kingine mimi cha kufanya hapa. Umeona eh? Ndo basi nikasema mimi na degree ya biashara, I need to do business. That's it. That is my business. So mtakiwa mnisaidie, tutalipana huko mbele kama kuna kulipana. Umeona? Basi babangu akakubali, akanipa godown nyingine.
Pale ambapo tulikuwa tunaweka vitu vichafu chafu tu, mascraper nini, akai clean, akanisaidia. Nikaita tena wale authorities waje kuangalia kama ile sehemu itafaa kuwa kiwanda kidogo. Wakakubaliana, wakaniambia tuna au ilikuwa TFDA na TBS, chakula na dawa.
Ambao ni TFDA ama mamlaka ya chakula na dawa.
Basi wakaja wakaangalia wakasema sawa, ila tu nini roof inatakiwa iwe juu zaidi. Akasema sawa. Kwa hiyo kitu chote hiyo project yote alichukua babangu tena, sababu mimi nilikuwa tena ndio hivyo. Hata zile products, zile raw materials zilikuwa nimeleta za kuuza ndio zinatengeneza hela, lakini ikawa yani sio hela ya kujengea, ni hela ya kununua raw materials zingine, umeona? Basi ndo babangu akanisaidia, akanijengea tena, akafanya partition vile wanavyotaka. Nikawaita tena TBS, wakachukua sample zangu, certificate nikapata. TFDA wakaja tena, ndo ikawa ndo process. Sasa TFDA wakati wanafanya hizo process, mi nilikuwa nishaondoka Tanzania. Kabla hiyo story ya kuondoka sasa, kila kitu kilikuwa kinaenda okay, naendelea kuuza kama hivyo hivyo. And then sasa nikapata hela kuagiza mzigo mwingine. Some stuff nilikuwa nauliza nanunua hapa hapa Tanzania, vingine nilikuwa naagiza nje, vikatoka Malaysia. Mzigo mkubwa tu yani. Kwa kama milioni 7 hivi, 7.5, nilikuwa naendelea huko. Nikaagiza sasa kuleta ule agent, sijui nilimtoa wapi. Yaani najaribu kukumbuka hata sijui.
Ukafikia bandarini da.
Akawa kafikia bandarini da. Huyo agent nikaenda kwa, I think nilikuwa referred na rafiki yangu huyo agent. Alikuwa anamsaidia kutoa vitu vyake vingi. Kwa hiyo akaniambia unaweza kumtumia. Basi ule kaka tukamtumia. In the meantime tukawa tu ni marafiki tu wazuri. Akaniambia dada, sio nani, mzigo wako utatoka, usijali, si hivyo. Basi tulikuwa tufanye zile process kama kawaida, analetea paper wa kabisa, makaratasi yao umelipia hiki na hiki na hiki, lakini sijui system zimebadilika TRA, tunabidi tusubiri. Siku zinaenda, kule storage inapanda, umeona? Hanipi yani kitu cha yani kwamba tunatoa kesho au kitu kimekwama kuna sababu gani, umeona?
Na mzigo ukiwepo bandarini, ukiendelea kuchelewa kuutoa unaulipia kadri unavyoendelea kukaa.
Alafu unaulipia kila siku unaulipia.
Okay, unakumbuka ilikuwa shilingi ngapi?
Sikumbuki kwa kweli, sikumbuki.
Okay.
Basi unaendelea kukaa, mzigo kukaa miezi kama 4 na umeona, ikafika kipindi sasa nikasema hizi ni vitu vya asili, ni mafuta. Kwa hiyo yanatakiwa yakae kwenye temperature fulani. Sasa huko yalipo sijui yanakaaje. Siku zinaendelea kwenda. Sasa storage ilikuwa ikawa ni hela nyingi kuliko hata kutoa huo mzigo. Nikasema bora niingize mzigo mwingine, huu siwezi kutoa, siwezi ku afford. Kitu kimeshafika milioni 15, sio mimi natoaje? Umeona? Nikasema basi. Kwa hiyo kaka tukapotezeana tu hivyo, maana tulikasirikiana sana. And I lost hope that time, sababu nilikuwa ndo sina hela.
Na mzigo ulikaa kwa zaidi ya
Ulikuwa zaidi ya miezi 4.
du.
Kwa hiyo miezi 4 mingine nipo tu. Nimekaa, clients wanakusubiri. Naambia tu ndo hivyo, kuna kitu kimebana. Mimi niwaeleze situation sababu ni mimi nimekuwa na wateja wangu. Umeona? Kwa hiyo nawaeleza situation ilikuwa uzuri walikuwa ni waelewa. Basi tukaendelea tu hivyo hivyo, nimerudi tu nyumbani ndo kila kitu kimebounce. Nimechill tu yani tena. Basi haikuwa siku nyingi, mtoto wa dadangu akawa anatoka kutoka UK kuja kutembelea Tanzania, akaomba tumpeleke Serengeti au Zanzibar. Tuka opt kwenda Zanzibar kwa sababu ni karibu. Basi tukampeleka Zanzibar. Sasa mimi likanijia wazo niulize process za kuclear mzigo Zanzibar, bandari, kwa kutumia bandari ya Zanzibar inakuwaje, au kwa kutumia nani airport inakuwaje. Nikapata agent, mtu alimpeleka huyo agent, nikaongea naye na ilionekana ni process rahisi mno. Yaani ni kitu cha dakika, huyo agent alikuwa ananiambia. Yaani haisumbui kabisa. Mzigo unakuja leo, unafanya pepa kama ukija asubuhi ndo vizuri, ili unautoa by few minutes. Nikasema mama, hapa ndo mambo. Mimi Dar es Salaam nafanya nini? Sina kitu cha kuniweka pale, biashara ndo imesha fail. Sina mtoto, sijaolewa. Let me just nijaribu maisha sehemu nyingine. Umeona? Basi nikamwambia mzazi wangu mimi nataka niondoke niende Zanzibar. Baba akasema sawa, nenda kajaribu maisha kushinda huko, tunarudi kwenu bwana. Hata hivyo Zanzibar sio mbali. Basi nikachukua vitu vyangu kwenye maboksi, kila kitu nikafungasha. Mamangu alinisaidia kuhama, nikahama, nikapata dalali akanitafutia nyumba. Uzuri kule nyumba ni bei rahisi sana. Nikakaa, nikaanza kuset up sehemu ya kufanya sasa kazi.
Kabla sijaondoka nikauza gari yangu, ilikuwa ni Raum ya 2017. Niuza kama milioni 11 hivi.
Ulinunua shilingi ngapi?
Hiyo Raum nilinunua milioni 19. Yeah. Alafu nikauza kwa milioni 11. Nimefika Zanzibar, hiyo hela ndo nikatumia kuagiza mzigo mwingine. Huu mzigo ulikuwa unatoka South Africa, sababu kwa Malaysia nilikuwa naona ni mbali sana. Alafu kuna vitu vingi nilikuwa nafanya utafiti vinapatikana pale pale Zanzibar. Na vingine of course ni Dodoma kama mafuta ya ubuyu na nini. Alafu vitu vichache chache vikawa vinatoka South Africa. Basi nikaagiza siku huo mzigo ukafika. Yaani mzigo ulipofika tu nikaandikiwa message ambayo kwa hapa kwa Dar es Salaam ilikuwa haiwi hivyo. Nikaandikiwa message kutoka nani bandarini kwa mzigo wako umeshakuja, uje uchukue.
Bandari Zanzibar.
Hellen, mzigo wako umekuja, njoo uchukue. Mimi nikatafuta sana, nilikuwa sina agent, nikaenda pale TRA. Nikakaa tu nikawa naongea na yule baba jinsi ya kufanya clearance na kila kitu. Uzuri kuna agents mwingine alikuwa anashughulikia mzigo mwingine. Nikamwambia, oh, mimi na kazi, naanza kukupa kazi. Akasema sawa. Nikamwambia na mzigo wangu, makaratasi ndio hapa nishughulikie. Of course hapo na worry, au nishampa makaratasi, nishampa na hela, mtu sasa simjui, mimi naenda zangu nyumbani. Umeona? Basi mimi nikaenda akanishughulikia kila kitu, akaileta mzigo baada ya dakika kama 15 au 10. Umeona? Kwa sababu Zanzibar kila kitu kiko karibu karibu. Akaleta mzigo nyumbani. Yaani ilikuwa kama ni nimepata afueni fulani. Nikajua kweli hapa ndo sehemu ambayo Mungu anataka mimi niwe.
Kwa hiyo the only reason ambayo ilikufanya uhame Dar kuhamia Zanzibar ni purukushani za bandari pale.
Ndio.
Uliona zitakukwamisha kwenye kazi zako.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo ilivyoenda vile tukaendelea basi kufanya production kama kawaida. Nilikuwa tu mwenyewe. Mimi nimefanya kazi mwenyewe almost mwaka mzima peke yangu, na produce kila kitu mwenyewe. Umeona, nilikuwa siwezi kumwajiri mtu mwingine sababu siwezi kumafford. Umeona? Basi na mamangu alikuwa ananisaidia hivyo hivyo. Kipindi naye akaondoka kuja Dar sababu ana shughuli zake. Kwa hiyo niko peke yangu na hustle mwenyewe tu. Hivyo hivyo. Na of course kule Zanzibar nilikuwa simjui mtu. Kwa hiyo mimi naenda tu sehemu, maisha huko huko utajua na watu wa huko huko. Basi nikawa najaribu kutengeneza connection kidogo kidogo, kujua tu vitu vyangu napokeaje, natengeneza na vitumaje hivyo. Basi ikawa kwa sababu wateja wangu wengi walikuwa Dar es Salaam. Na bado nilikuwa naleta mzigo Dar es Salaam, napeleka kwenye duka moja ambao walikubali kuuza products zetu officially hapo la Oyster Bay, inaitwa Garden Market, ambao mpaka leo ndo tunafanya nao biashara sana. Alafu nilikuwa kama ndo center ya mauzo yetu kwa Dar es Salaam. Sababu tulijaribu wengine lakini kukawa kuna mambo ya payment yakawa yanasumbua, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mdogo, nataka yani hela yangu nipe kwa muda fulani. Usiponilipa hiyo nashindwa kuproduce tena, umeona? Kwa hiyo kuna hatuelewani kwenye masuala malipo, mwingine jinsi anavyoweka products zako, sababu this is a brand, eh? Kwa hiyo nataka iwe ionekane vile ninavyotaka mimi, vision yangu vile ninavyotaka iwe. Kwa hiyo nikaamua kubaki na huyo mmoja ambaye tunafanya naye kazi vizuri. So far imekuwa vizuri tu. Na vile vile tunafanya hizi farmers markets ambayo tunakuja kila mwisho wa mwezi. Tunatokea hiyo market, ndo nisema kwamba kukutana na wateja wetu moja kwa moja, kuwasikiliza wanataka nini, wanataka tutengeneze nini, harufu gani wanapenda, kuna kitu wamekiona huko online ambao wana wish ingekuwa Tanzania. Kwa hiyo I go all the way kutafuta kile ambacho wanakitaka.
Okay.
Kwa hiyo yeah, so far namshukuru Mungu kwa tulipofika. Miezi miwili iliyopita nimeweza kufungua duka langu la kwanza la New Year's Essence ambao nataka liwepo kwenye mikoa mingine mikubwa.
Hiyo itakuwa ni May ama ni, I mean, ni April ama March ndio umelifungua?
Nimefungua hii tuko June, eh? No.
Yeah.
Oh, so miezi miwili, miezi kama 6 sasa hivi.
Okay, Januari tuseme.
Yeah. Kwa hiyo yeah, kwenye end of January, yeah, ndio ilikuwa our first nani shop. Basi kwa kweli kwa pale Sonta ilipokelewa vizuri kwa sababu pale tuna target sana wa tourist,
Watalii.
watalii ambao wanakuja Zanzibar na ni wanakuja kwa wingi sana. Kwa Dar es Salaam tuna target wanawake wa kawaida, wanaopenda kutekea miili yao kwa kutumia vitu asili. Na kwa sasa hivi kama umeshaona trend inavyokuwa, watu wanafanya mazoezi, wanakula vizuri. Kwa hiyo wanatafuta products ambazo zinaendana na lifestyle yao wanayoishi. Kwa hiyo yeah, so namshukuru Mungu kwa kweli mpaka tumefika hapa. Na kuwa kutajwa kwenye Forbes magazine Kwa mimi imenihakikishia how far naweza kufika katika hii biashara yangu. Na of course nilikuwa na dream ya kutokea kwenye Forbes magazine, kwa sababu mwaka ulivyoanza tu unajua watu wanaandikaga zile nini, wanasema mwaka mpya ukianza unaandika Ehe, ilikuwa kutokea kwenye Forbes Africa 30 under 30, because now I'm getting to 30 kesho kutwa tu hapo.
Wish.
So huu ulikuwa ni kama mwaka wangu wa mwisho, umeona? Kwa hiyo ilivyotokea hiyo, I say, for me, kwa sababu kwa sasa hivi imenifanya nifikirie faster sana, nataka kufanya nini, yani what's my next move, umeona? Kwa hiyo kama imeniweka kwenye pressure fulani ambayo ni pressure nzuri kwa kweli, na imewafanya vijana wengi sana wawe na matumaini, sababu mimi napokea message kama sio Instagram, watu wameandika, wameingia kwenye message ile direct DM, Facebook.
DM.
Kuna watu wengine sijaongea nao toka niko primary, umeona? Kwa hiyo wanataka ushauri, wanataka hichi. Kwa hiyo nimeona kama imewahamasisha vijana wengi sana kuwa wanaweza kutambulika, wanaweza kufika pale wanapotaka kufika.
Mimi nataka pia Watanzania wakujue zaidi we ni mtu wa aina gani. Kwa mfano ulivyoenda Zanzibar kuanza kuishi, ulipanga kwenye jumba kubwa nini?
Nilivyoenda nilitafuta nyumba kubwa kweli kwa sababu ya storage, na kwa sababu mimi napenda kufanya kazi sehemu ambayo inayokaa. Umeona, nataka nikiamka kama ni huani tufanye mambo yetu, umeona. Kwa hiyo nilipata bedroom kama 4. Kwa hiyo kazi ilikuwa kwenye sitting room na storage vyumba vingine na hivyo. Lakini baadaye nilikuwa sijui Zanzibar vizuri. Alafu nilipata nini? Dalali ambaye alikot hela juu kidogo. Kwa hiyo nikaja kujua Zanzibar, yani vitu haviendi hivyo. Sababu unajua mimi nitoka bara, kwa sijui mambo. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikaenda nikakaa kwenye bedroom mbili. Kwa muda.
Ukatoka kwenye nyumba ya vyumba vinne ukarudia
Vinne, nikarudi kwenye 2 bedroom. Nimekaa kama miezi 6. Sasa na check sehemu gani nataka workshop yangu ikae. Tourist wakija wakitaka kufanya tour waende wapi. Kwa hiyo nimekaa pale na fanya survey, naenda maeneo mbalimbali, sababu kule nilipokuwa mwanzo kulikuwa ni mbali. Unajua dakika 10 kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa Zanzibar ni mbali sana. Sasa mimi nimetoka bara sijui, najua dakika 10 tu si hapo tu. Kwa sababu nilikuwa natoka nyumbani Kunduchi mpaka Posta 30 minutes. Kwa kule nikaona watu wanasema ni mbali. Sasa mimi nashangaa dakika 10 mbali. Baadaye nilivyoendelea kukaa pale nikajua kweli hapa ni mbali, lazima nihame. Na hama nahamia wapi na sijui sehemu vizuri. Kwa hiyo nikachill kwenye 2 bedroom house.
Na nyumba ya vyumba vinne ulikuwa unalipia kiasi gani kwa mwezi?
Apartment tuseme. Hiyo nilikuwa nalipa 500,000.
Na hiyo 2 bedrooms?
Hiyo 2 bedroom nilikuwa nalipa 170,000.